Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na weekend njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kabla sijaendelea kuwafahamisha kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na maandamano ya siku ya kesho tarehe 22, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kwa mara nyingine serikali ya William Samoei Ruto ipo taabani kwa sababu kesho kuna maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanarejea hapa nchini Kenya, hasa kule jijini Nairobi. Watazamaji wangu, ndio tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo maelfu ya wananchi wamekuwa wakijitokeza kupinga baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakifanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii haitakuwa mara ya kwanza watazamaji wangu maandamano makubwa kufanyika chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Tangia mwaka wa 2022 William Samoei Ruto alipotuchukua uongozi, mwaka uliofuata wa 2023 Raila Amolo Odinga alianza maandamano ya kupinga uongozi wa William Samoei Ruto. 2024 mambo ndio yakakuwa zaidi, vijana wa Gen Z wakapinga finance bill. Finance bill ambayo watazamaji wangu iliweza kutupiliwa mbali, haikuweza kutumika. Ni hayo hayo maandamano watazamaji wangu yalimshinikiza William Samoei Ruto kufanya mageuzi ndani ya baraza lake la mawaziri. Kwa hivyo maandamano watazamaji wangu yamekuwa kwa njia moja ama nyingine yakimshinikiza William Samoei Ruto kufanya mageuzi ndani ya serikali yake. Na sasa siku ya kesho watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kwa sababu wananchi wanasema ya kwamba watakuwa wanarudi tena kwenye maandamano. Hii ni baada ya kupandishwa kwa bei ya mafuta wiki iliyopita. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, bei ya mafuta inatoka 197, hiyo ndio ile bei iko juu kabisa. Hapo awali ilikuwa imepandishwa mpaka 206, lakini William Samoei Ruto aka review ile bei ikateremshwa na shilingi 10, lakini bado unaona hiyo bei iko juu, inafanya gharama ya maisha ikue juu, bidhaa ziweze kuuzwa bei ghali, usafiri pia vile vile umeweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine. Unaona sasa hivi unatumia pesa nyingi zaidi ili uweze kusafiri kutoka eneo moja mpaka eneo lingine. Na sasa wananchi wamesema ya kwamba enough is enough, hatutaendelea kuteseka, hatutaendelea kufinyiliwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu yale mambo ambayo wananchi wanayashuhudia sasa hivi ni kinyume na mambo ambayo William Samoei Ruto aliwapromise kabla ya kuingia uongozini. Kwa kweli kama William Samoei Ruto angefanya vile ambavyo aliwapromise wananchi, hangekuwa anakumbana na haya masaibu yote ya maandamano. Hata maandamano ya 2024 watazamaji wangu hatungeweza kuyashuhudia. Achana na upinzani ambao ulikuwa unafanya maandamano wa kina Raila Amolo Odinga, wananchi wenyewe ndio walichukua hilo jukumu. Hata 2024 hakukuwa na upinzani, hakuna Raila Amolo Odinga ambaye aliongoza vijana wa Gen Z, bali ilikuwa ni jukumu lao wao wenyewe wajitokeze kwenye maandamano kupinga mambo ambayo yangekuja kuwadhulumu huku baadaye, mambo ambayo yangekuja kupandisha gharama ya maisha. Sasa kesho ni kesho watazamaji wangu, na kipindi hiki timu ya Linda Mwananchi kutoka kwenye upande wa opposition itakuwa inajiunga na maandamano ya siku ya kesho. Usisahau watazamaji wangu, pia Rigathi Gachagua alisema ya kwamba wananchi wakae tayari, akipuliza tu firimbi hivi warudi tena kwenye maandamano. Na wananchi watazamaji wangu, ukisikiza vile ambavyo wanazungumza, ni kweli wako tayari kuingia kwenye maandamano siku ya kesho. Serikali yenyewe inajua kesho ni siku ambayo kule jijini Nairobi shughuli za usafiri, shughuli za biashara zitakuwa zinatatizika kwa njia moja ama nyingine. Na wakati maandamano kama haya yanafanyika kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona vile ambavyo kuna goons ambao wamekuwa wakiingilia haya maandamano, goons ambao wanaandamana na maofisa wa polisi ili kuwasaidia maofisa wa polisi kukabiliana na wale waandamanaji wa amani. Kuna hii video watazamaji wangu ambayo nimeweza kuipata. Kuna kundi la goons, tunaweza kusema hili ni kundi la goons ambao wanasema ya kwamba wao watakuwa wanalinda upande wa William Samoei Ruto, hawataki maandamano kule jijini Nairobi. Kwa hivyo wewe kama ni Mkenya, kijana wa Gen Z ambao ulikuwa umepanga kwenda kufanya maandamano siku ya kesho, maandamano ya amani ili kupinga bei ya mafuta, kujua kwamba kuna goons, kundi la goons kule jijini Nairobi ambalo nalo limesema ya kwamba litakuwa linaingia ground ili kupigana na hawa ambao watakuwa wanafanya maandamano ya amani. Sasa hata sio maofisa wa polisi watazamaji wangu ndio wanahusika Kuwadhibiti waandamanaji, bali ni goons ambao wamebeba rungu, goons ambao inaonekana kwa njia moja ama nyingine wanasaidiwa na maofisa wa polisi. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa hawa goons ambao wanasema ya kwamba kesho ni kesho, afadhali wewe ukae nyumbani kwa sababu wakipatana na wewe wako na rungu na watakuwa wanakuvamia. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunataka kutoa warning.
Warning kwa Wakenya wote.
Tumeona wajinga wengine wamesema kuna maandamano Tuesday.
Nairobi hii.
Mimi naomba William Samoei Ruto, ruhusu wa polisi wote wapewe lift waende nyumbani.
Wakae nyumbani.
Tuonane hao maumbwa.
Tukutane hao watu kama wanaenda kuandamana.
Tuonane hao maumbwa.
Maandamano ya nani?
Jaribu kutoka.
Jaribu kutoka nje uende kuandamana.
Jaribuni kutoka. William Samoei Ruto, tunataka by kesho jioni lori ifike hapa na marungu za kutoka Congo Forest.
Atuende kuandamana. Na tumejipanga.
Tunataka kuumana na hao wajinga hawa.
Mmetusumbua sana nyinyi.
Mumetusumbua sana.
Ati muende kuandamana.
Ati muende maandamano, biashara ya mtu iharibike.
Biashara ya mtu iharibike juu yako. Yaani ati mfunge barabara juu ya wewe.
Mimi nataka kuambia wajinga, wallahi Tuesday utajua kwa umbwa ni na hakuna mtu wa Raila anaenda maandamano.
Tokeni nje muone. Ati Gachagua utoke Nyeri. Gachagua andamana Nyeri.
Andamana Nyeri.
Kalonzo andamana Mwingi.
William Samoei Ruto, kama mapolisi tutasaidiana wao.
Sifuna andamana Bungoma.
Chukua mapolisi wa Bukusu wenye wako na mapua kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe na Wajaluo, weka Githurai 45.
Tuwapate hapa maandamano nyinyi. Ati mnaandamana.
Sisi tutakuwa tunalinda Nairobi. Na hii si mchezo. Raundi na mimi nafanya pale Kariobangi, nauza sanduku za maiti.
Wewe sumbua Wakenya. Tutakuta bwana, na tumejipanga.
Mtu mwenye amekufa kwa maandamano, nipigie uchukue sanduku.
Bwana, tumejipanga.
Namba yangu ni 0701708235. Nauza sanduku za maiti pale. Kwa hivyo tukisha kupiga, upigwe risasi, nipigie.
Na mtaanza kusumbua serikali hapa na mnaenda kujenga hospitali.
Piga namba yangu, nikuuzie sanduku. Hamwezi sumbua William Samoei Ruto hivyo. Wakati Nailot ameingia kuongozi, mnataka kutoa.
Ruto ati mnaenda kuandamana.
Wakati Bantu kwa uongozi, hamtaki kutoa.
Tuesday mtu apatikane kwa barabara akiandamana Tuesday.
Hii serikali yetu ya Nailot, raundi hii mtajua kuomba nini.
Tuesday tukupate mtu nje. Na tumejitolea muhanga.
Jaribuni kutoka.
Tutakufia kwa barabara.
Na mimi nikipata Jaluo amekufa kwa maandamano, naongezea mawe kwa kichwa yake. Raila alituweka kwa serikali.
Unaenda kufanya kwa barabara. Hatuandamana mafuta ishuke.
Huyu Ruto ndiye alitupigania 2007 karibu pigwa risasi juu ya Raila Amolo Odinga. Raila akapata prime minister, Ruto akapelekwa Hague. Tena saa hii Ruto ametupea, saa hii tunahesabu pesa ya Kikuyu, wanatuamukia kwenda Muthurwa.
Alafu na kutoa maandamano.
Ala unasema unaenda maandamano.
Wewe Mluya upatikane kwa maandamano.
Wewe Mluya wewe, Jaluo wewe.
Jaluo uende kwa maandamano.
Na mtazamaji, mahali sasa tunaelekea kama nchi, sioni kama tunaelekea mahali pazuri, kwa sababu sasa yamekuwa sio maandamano ya amani tena, imekuwa ni kama vita kati ya vijana wa Gen Z waandamanaji wa amani na goons ambao wanaitetea serikali. Kuna huu mtindo ambao watazamaji wangu umeanza kujitokeza ambapo goons wanatumika sana sasa hivi. Unaona kwamba wanavuruga mikutano ya kisiasa, wanavamia wanasiasa, na sasa ni jambo ambalo limekuja kuwa uncontrolled. Licha na kuwa wanajulikana ni kina nani ambao wamekuwa wakifanya hivi vitendo, lakini hakuna hatua yote ambayo imeweza kushuhudiwa. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho ambapo Wakenya kwa mara nyingine wanataka kumsukuma ama kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kuangalia hii bei ya mafuta tena iweze kuteremka zaidi, kwa sababu kupandishwa kwa hii bei ya mafuta, gharama ya maisha imeweza kupanda, kila kitu kimeweza kupanda, kutoka usafiri, unga, sukari, mafuta, yani kila kitu kiko juu, watazamaji wangu. Na wewe sijui kama kesho utakuwa unajitokeza kwenye hayo maandamano ya siku ya kesho, ama uko na hofu, unahofia kuvamiwa na hawa goons ambao wamesema kwamba kesho ni kesho, mpatane pale ground. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.